Miaga naaminigi comedian wengi wana ile sura fulani hivi ya yani ukimwona hivi unahisi kucheka. Umeona? Lakini wewe nikikuangalia na namna ulivyo wewe unaweza kujitune, unaweza kuangalia ukaona mtu fulani serious, alafu kuna muda mpokea ukijitune kwa mtu fulani hivi unataka kuchekesha. Hiyo unaiweza vipi tofauti na wenzako?
Mimi comedy ofisi, yani comedy ofisi. Kwa kama unavyoona mwalimu akiwa nyumbani na shuleni, yani ni watu wawili pengine tofauti. Kwa iko hivyo mimi pia kwenye comedy. Comedy ni ofisi kama ofisi nyingine. Kwa nikiingia kwenye upande wa comedy kama ni stejini, naingia kabisa nimevaa uhusika. Kwamba bwana nikisema kwamba nalewa, nalewa, usijue ile. Nikisema kwamba saa hizi nachanganyikiwa, nachanganyikiwa na hizi comedy skit nyingine za kawaida. Kwa hiyo kuna namna tu ni kuvaa uhusika tunaita.
Oh. Hivi ukiwa kwenye huzuni waga unakuwa mtu wa namna gani sasa wewe? Kwa sababu watu wanaamini nyinyi sometimes waga mpati zile kuwa na labda na huzuni na vitu vingine kama hizo. Ukiwa kwenye huzuni unakuwa na mood gani?
Kwenye huzuni nahuzunika, ila mimi mara chache sana nalia.
Huzuni.
Nahisi automatically kwanza sikumbuki nimelia lini. Kwa hiyo ni mtu ambaye nahuzunikaga bila kulia, yani machozi ni ngumu kutoka mimi. Kwa hiyo kulia sikumbuki nimelia lini, labda utotoni.
Ila ukubwani huko.
Ukubwani sijalia, yani sijawahi kulia. Sio kwamba sijawahi kupata msiba. Nimeshapataga msiba ila ile machozi sijawahi kujua kwa nini.
Haikutokea. Je, kupigwa kwa sababu ya kumtania mtu?
Kupigwa kwa sababu mimi sinaga utani pia. Yani ukiona namtania mtu tunataniana.
Babalevo ni mshikaji wako sana.
Babalevo ni blaza ambaye mtu peace, yani mtu poa. Hata wewe kuwa mshikaji wako ni rahisi sana.
Ile Harmonize kumpiga ile, kwa sababu ameonyesha mpaka vitu vingine baadhi ya polisi na vitu vingine kama hivyo, kupigwa na Harmonize kwa sababu ya masihara, kwa maana kumtania na nini. Unahisi ile ni sawa?
Sasa kwenye mtandao mimi huwaga sikurupuki kwa sababu sijakuwepo eneo la tukio, kwa hiyo sijajua kama kapigwa, sijajua kama ni ka create, sijajua kama Harmonize alikuwepo eneo la tukio. Yani hivyo vyote hatujui kwamba Harmonize mwenyewe pia hajaongea kama kampiga. Kwa hiyo tunadhani tuvipe tu vitu muda, baada ya siku kadhaa unakuwa unafahamu.
Yule ni mwanao. Yule ni mwanao, tunafahamu unaweza kama baba mmewasiliana kwa namna kumuona.
Sijamuulizia kwenye tukio hilo. Sijamuulizia kwenye tukio hilo. Yaani mimi waga pia siwezi kuulizia vitu. Vitu yani tunadiligi na of course na vitu vya kazi. Tunaweza kumuuliza bwana kama mkubwa kuna 1 2 3. Lakini sidhani kama issue hizo eti kwamba kuna 1 2 3 nimeona mtandaoni kuna ukweli. Sasa mimi sio media.
Hivi kipindi kile na sababu ni wiki mbili zimepita chache nyuma hapa, alikuwa na matatizo kwenye familia yeye na mke wake, na akawa anamtaja comedian mwenzako wa kike kwamba alikuwa anatoka naye, najua zile. Kwa upande wako wewe, uko kukaa labda kumshauri na nini, ukamwambia hii unakosea ama inakuwa ni nini, kwa sababu ile ni comedy ambaye mna ball naye kila siku tunaona kwenye ma stand up comedy.
Ndio hicho nilichokwambia kwamba kuna maisha nje ya kazi. Yaani uwezo ukawa mwalimu wa kila kitu. Mimi mwenyewe unaweza kukuta nahitaji ushauri kwenye maisha yangu ya kawaida. Kwa hiyo siwezi nikaanza kumshauri upande ambao nje ya ofisi. Unaweza ukamshauri mtu kwenye kazi, lakini sasa kwenye mambo ya maisha huwezi ukawa mwalimu, yani sio rahisi hata kidogo. Mimi mwenyewe tu nahitaji ushauri.
Ni kiredio Diamond alicomment kwenye nani yake ile, nikamwona ameprint kabisa nini bana nini, akaenda kuweka na nini na sehemu na vitu kama hizo, unajua zile. Wewe ushawahi kutokeaga hiyo msanii amekufanyia ukaamua kuprint ukafanyaje na nini kwa sababu ya ku appreciate?
Appreciations ziko tofauti. Ushanielewa? Appreciations ziko tofauti sana. Yaani kuna mtu anamsomesha dada, dada ana appreciate kwa kuruhusu kuolewa naye. Ushanielewa? Kwa namna ya appreciation ya kiredio ni nzuri pia kwa sababu pia inaendelea kumfanya ana sustain. Unajua hamna kitu kizuri kama mtu umeenjoy kitu afu umeonesha kuenjoy. Mimi pia na namna ya kuappreciate, yani mtu akitisha naweza hata nikatumia hata wiki nzima kuwa namuombea aendelee kusurvive. Kwa hiyo kuna namna tu tofauti, sio kila mtu anaweza akaprint na nini na nini. Lakini pia ile anayofanya kiredio iko sawa sana kwa sababu aliye appreciate anaona wewe ulivyo appreciate pia. Afu ni ndani ya ule ule muda sahihi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kikubwa.
Kuna hile ambalo nitamani nikuulize. Umekuwa ni mtu fulani hivi ambaye mahusiano yako unaweka kimya sana, yani low key. Kwa nini hatuweki hivyo vitu?
Kwamba
Mahusiano na nini?
ndio hivyo mimi kama nilivyokuelekeza ni nje ya tasnia pia inakuwa ni ngumu kufanya vitu vyote. Unajua Yaani ukielekeza akili sehemu huwezi ukaweka vitu vingi sasa. Kwa sababu mahusiano pia ukiweka mtandaoni inatakiwa uwe na namna pia ya kuyatibu. Yaani kama kuna changamoto watu wakiulizia huo unaweza kurespondi, wakimuulizia labda mwenzako huo unaweza kurespondi. Sasa kama kwenye content tu unapitia wakati mgumu, itawezekana vipi kwenye mahusiano? Kwa hiyo kuna muda tu ikifika ume relax na nini, unaweka mahusiano yako mtandaoni, pia inakuwa ni part ya lifestyle yani.
Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi kwa mwaka huu kabla hujaisha? Wa Bongo Flava ama Bongo Movie?
Bongo Flava ama Bongo Movie, wasanii wote wakubwa, yani sitaki kusema kwamba ni fulani automatically kwa sababu wote tunaweza tukafanya nao kazi. Natamani kutengeneza content ambayo itahusisha watu wakubwa. Kwa hiyo content ndio itafanya tukutane. Unajua watu wanatamaniaga tu kwamba bwana nataka nifanye kazi na, kwa mfano mimi sasa hizi nafanya kazi Mondi kakubali, karespondi bwana tufatengeneze content. Ah, natengeneza naye nini? Umeelewa sijui? Kwa hiyo unaweza kukuta ukatumia nafasi vibaya. Lakini kama umetengeneza content unasema hapa akikaa Mondi nimeondoka, inakuwa nzuri. Kwa hiyo unaweza ukapata nafasi ya kuonana naye na nini na nini, ukatengeneza kakitu lakini kakaa ka kawaida, yani Mondi umemtumia vibaya. Lakini ikitokea msanii yoyote nikapata mchoro ambao na yeye ana fit in, siwezi kusita kwenda kumfikishia, na sidhani kama anaweza asirespondi kwa sababu kitu ni kizuri. Kwa hiyo ukitengeneza kitu kizuri unapunguza ile room ya mtu kujisikia vibaya kukusupport. Yeah.
Inakuuma ukisikia kwamba wasanii wa siku hizi bwana wanabebwa na mitandao. Comedian ni wapya.
Comedian wapi?
Unakuta legend anazungumza neno kama hayo.
Si amna, sidhani. Yani unajua pia mitazamo. Yani kama mtu kasema hivyo kuna vitu kaviona na ni uhalisia. Kiuhalisia kwamba mitandao ina push sana. Mtandao kama TikTok kwa uhitaji uwe na jina uwe na nini, ukifanya kitu kizuri tu kinaondoka. Unaweza kukuta ni masaa 24 tu yakabadilisha system nzima ya maisha yako.
Ni kitu mtu ana twerk labda kitandani na nini.
TikTok wenyewe TikTok wenyewe kama haina maadili waga wanaishusha. Kwa hiyo ukiona wameruhusu manake obviously ina kitu. Hawezi kukataza kutwerk kwa sababu kuna watu wanaishi kwa sababu ya kutwerk. Na kuna watu ni wateja wa ile twerking. Tunashuhudia mbona watu wanaenda kwenye malonji manini, wanaenda kwa ajili ya kupata kulizika tu. Sio zile zile baikoko kanga moja. Sema sasa ndo vile kwamba wametafuta platform ya watu kupata watu.
Hivi Mapoz na I Made It ni ngoma gani ambayo kwa sasa hivi unaisikiliza sana?
Mapoz na Imadeit.
Yeah.
Zote nazisikiliza kawaida. Unajua ukiingia YouTube pale huwaga mimi nagusa pale kwenye kidude kile, sio anaita ki explore sio kinini. Kwa hiyo zinazokuja pale zote unakuta nazisikiliza.
Favorite yako ni ipi? Favorite kwa sasa hivi.
Kwa saizi favorite ni yangu. Mimi nina ngoma nikilewa ndo nakwambia favorite ni yangu ile ukilewa usichati.
Ipi katika hizo mbili hizo?